Sallallahu alaihi wasallam anasema, lau kama nyinyi mngelikuwa mnamtegemea Allah tabaraka wa taala, haki ya kumtegemea kweli, angelikupeni riziki Allah tabaraka wa taala kama anavyowaruzuku ndege. Ndege wanatoka kwenye matundu yao na nyumba zao, hali ya kuwa hawana sehemu kwamba bwana, mimi natoka sasa hivi nakwenda kazini kwangu mwisho wa mwezi napata mshahara. Kwa mshahara wangu ule ndio utakuwa unanisimamishia sulbi yangu, mgongo wangu, nakula mimi na familia yangu. Ndege hawana hiyo, hawana miadi kwamba pahala fulani mimi ndo nitakwenda kupata chakula leo. Hawana miadi hiyo, wanatoka tu katika matundu yao. Lakini ile wale ni waja wa Allah, wanafahamu kwamba riziki yetu ipo kwa Allah tabaraka wa taala. Wanakwenda, Mtume anasema wanatoka wakiwa wana njaa, lakini wanarudi bitana. Wakirudi katika matumbo yao jioni wameshiba, washakwenda washakutana na papai washalila, kunguru washakutana na mzoga wa panya washaula, na komba naye unakuja unakuta we embe mathalan, unasema embe unalikuta unalifungua unakuta jongoo la washali haribu, wewe unasema embe bokwa. Bwana, hao wadudu makhabithi, wewe unasema makhabithi, lakini yule kaongozwa na Allah ende pale akachukua chakula chake. Ile atawakkul ala Allah.
Allah ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, kabla yote inabidi kwanza tuwe na kawaida ya kuhusiana kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ndilo jambo la mwanzo linalotakikana kwa mwanadamu, na bila ya ucha Mungu hakuna mafanikio kwa mwanadamu. Na ucha Mungu ungelikuwa unanunuliwa mathalan, basi matajiri peke yao ndio wangelikuwa wanaingia peponi, kwa sababu wao wangekuwa wananunua ucha Mungu kwa bei ghali zaidi. Mtu anatoka hapa anakwenda zake Marekani, anakwenda kununua ucha Mungu. Lakini Allah tabaraka wa taala amejalia kitu ucha Mungu kwa matajiri wingi ndiyo hakipatikani, kinapatikana kwa wale adhaaf alhal, wenye hali zilizokuwa dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu ucha Mungu ni alkhudu', ni unyenyekevu. Sharti ujifanye kuwa wewe ni mdogo, sharti ujione wewe kwamba ni mdhalili mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hapo ndio utaupata ucha Mungu. Lakini bila ya hivyo, hata kama mtu atakuwa na ilmu pevu, atakuwa na ilmu kubwa, lakini yeye katika ilmu yake hiyo hana unyenyekevu hata kwa wale anaowafundisha, ucha Mungu uko mbali naye. Ndio Waarabu wana msemo, wanasema mimmani la tatakallamani, mwenye mimbili hasomi, mwenye kiburi na mwenye haya, hawa watu wawili hawasomi abadan. Ukiwa na kibri, hata kama utakuwa na ilmu, kwa vile wewe unajiona kwamba mimi ndo mimi pamoja na wanafunzi wenzako darasani, lakini wewe ndo wewe, basi abadan ilmu hutoipata. Utakuwa unamjibu mwalimu au unamjibu ustadh au sheikh majibu ambayo hayalingani baina yako wewe mwanafunzi na wewe na yule mwalimu. Kibri hicho. Vile vile utakuwa unawaona wanafunzi wenzako hawajui, wewe ndiye mwenye kujua. Hicho kibri kinakunyima ilmu. Yawezekana kuna baadhi ya mambo mtu unamdharau, lakini kumbe akawa anajua kuliko wewe. Walidha qala tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun. Zama mambo hayo. Allah tabaraka wa taala asema, enyi mlioamini, wasidharau baadhi ya wanaume kuwadharau wanaume wengine. Ima principle yake mtu kimwona mavazi, huyu kwa hivi alivyo ana kitu, au pengine rangi, kwa rangi hii umeona wapi dini akawa anajua Mmasai bwana, eti Mmasai kakaa mbele azungumza watu dini, toka lini Mmasai na dini? Hiyo dharau. Dini haichagui hivyo. Yawezekana Mmasai akawa anajua dini barabara kuliko yule Mwarabu aliyezaliwa katika kabila la Kikureishi akawa ana uhusiano na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wasidharauliane hivyo. Wala nisaun min nisain, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda wao wakawa ni bora kuliko hao wanaowadharau. Hapo panaonyeshwa ule unyenyekevu kila mmoja kwa mwenzake, ndipo tunapojikurubisha kwa Mungu. Sasa hiyo ni baina ya ibada, baina ya sisi na Allah tabaraka wa taala. Unyenyekevu wetu kadiri ya utakavyokuwa, kadiri ya utakavyolingana na ile khushu juu ya Allah tabaraka wa taala, hatutoweza kuupata ucha Mungu illa kwa sharti aliyoiweka Allah tabaraka wa taala, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kwa hakika wanaoweza kumwogopa Allah tabaraka wa taala katika waja wake ni wasomi. Huo ucha Mungu wote unaozungumzwa ili uupate wewe ni upate mimi, mafanikio tukayapate. Aya zote kwenye Qur'ani hukuti aya inayosema kwamba kuna mafanikio kwa wengine wote wale isipokuwa wacha Mungu. Hata kama utakuta mafanikio kwa wenye kusubiri, mafanikio kwa waumini, mafanikio kwa nani? Al-iman haiji ndio inafikisha mpaka kwenye ucha Mungu. Subra ndio yenye kufikisha kwenye ucha Mungu. Walidha qala tabaraka wa taala innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Wasomi, iman, subra na vingine vyote hivi huwezi kuvipata kama huna ilmu. Huwezi kuvipata kama huna ilmu. Iman, Uislam, ihsan, hii ndiyo ilmu yenyewe. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratul Asri. Sura hii imezaa mambo manne makuu. Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab alipoanza na usulu thalatha yake, ameanza na maneno haya. Anasema, i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'ati masail. Fahamu ewe ndugu Muislam, Allah akurehemu, ya kwamba inawajibika juu yetu. Ukiambiwa kitu cha wajibu, maana ukikiwacha unapata dhambi. Inawajibika juu yetu at-ta'allum arba'ati masail, kujifunza mambo manne. Mambo manne haya amefanya istimbati yeye na kusema kwamba ni wajibu, ameyatoa katika suratul Asri. Allah tabaraka wa taala amesema wal asr, na hapa anaziapia zama jinsi zinavyokwenda na watu wanavyozidharau, wanafanya tu yani mambo ya starehe na anasa, lakini hawajui kwamba ikipita leo hii siku, ikija kesho, kuna siku inaitwa yaumun mafqudun, yaumun maw'udun, na siku nyingine. Ikipita leo hii siku ya Jumamosi, takriban tarehe 26 leo ya miladia, hii hairudi tena tena abadan tena. Hata kama itakuja tena katika mwaka 2017 siku ya Jumamosi, pengine iwe ni tarehe kama ya leo, lakini sio hii ya leo. Hii ya leo inaitwa yaumun mafqudun, siku yenye kukosekana. Ikipita hii, imekupita swala alfajiri, imekupita ya dhuhuri, ndo leo ushakosa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaziapia zama. Hawa vipi? Lakini mbona wameshughulika na dunia sana, hali ya kuwa kitu kikipita ndo basi akirudi tena. Ndio maana watu watakuja kutamani akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'a rusul, basi imepita. Wal asr, na apa na zama. Na baadhi ya mufassirini wasema na apa kwa wakati ule maalum wa alasiri. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa alasiri ndio mambo mingi ya dunia yanafanyika wakati wa alasiri. Wenye mikutano ya kampeni inanoga wakati wa alasiri, na wenye michezo ya mipira inanoga wakati wa alasiri. Na hapo sasa ndiyo utaona vijana mazoezini alasiri ndio tunajazana. Tukitoka kusali alasiri, au wengine hata kula alasiri hawaendi, hao tunajazana alasiri. Allah anasema, ndio maana mfasiri anasema na uwapia huo wakati wa alasiri. Na wengine wakifanya harusi sana zinafanyika wakati wa alasiri, lile goma halinogi mpaka ufike wakati wa alasiri. Harusi ile swala watu itawapita alasiri, kwenye mikutano swala ya alasiri watu itawapita. Na wakati swala ya alasiri ndiyo swala ambayo Allah amesema hafidhu ala salawati was-salati alwusta wa qumu lillahi qanitin, hifadhini juu ya ibada zenu za swala. Hifadhini vizuri, hifadhini vizuri, usikurupue kwenye kuswali. Umepewa amana kwenye kisimamo chako, kuna amana. Soma Qur'ani vizuri, warattilil Qur'ana tartila. Umepewa amana kwenye kurukuu, pana adhkari maalum, zisome vizuri, usikwende mbio. Na Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye anafanya riqa, anasema Mtume sallam, hakuna mwizi mbaya kuliko yule ambaye anaiba kwenye swala yake mwenyewe.
Watu wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi mtu ataiba kwenye swala yake mwenyewe? Asema yule ambaye anaswali kama anadonoa kama mdonoa kunguru. Vipi? Hajasimama vizuri, kasharukuu, kashainuka, kashasujudu, kashainuka, alimrudi mbio mbio anakwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamrudisha mtu mara tatu. Kaswali mara ya kwanza, kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamsalimia asalamu alaykum, akamwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, wewe hukuswali. Kenda karudi kaswali tena vile vile, irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Kenda karudi kaswali tena vile vile, irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Mara tatu kamrudisha, wewe hukuswali bado. Nini maana yake? Haifai mtu kuswali mbio mbio, lazima achunge vile vile alivyopewa. Sasa ndo Allah anasema hafidhu ala salawat, zihifadhini sasa wasalati alwusta, na hii swala ya kati na kati. Maulama wanasema as-salatu alwusta ni swala la asiri, kwa sababu pale asiri hapa pana mambo mengi mengi mno, biashara wengine ndo zinakuwa zinanoga la asiri, mchana pale jioni inakuwa sasa watu yale mambo ya Mwenyezi Mungu yanawekwa kando, na ndo utakuta mtu anamaliza kuswali swala ya dhuhuri nani swala ya magharibi, unamkuta kasimama kipembeni kule anainuka, unasikia na wengine wale wana tabia kutiania kunuia, na waitu usalli faradha salati al-asri arba hi al-asri hivi sasa ishampita, alikuwa kwa dukani anauza, alikuwa kwa dukani anauza na kununua, la asiri imempita. Hivyo ndivyo Allah anaanza kusema wal asr, na apa kwa zama, na baadhi wanasema na apa kwa wakati huu wal asiri huu wakati mdogo sana, lakini una mambo makubwa sana. Haya, anaapa nini? Innal insana la fi khusrin, kwa hakika mwanadamu yupo katika hasara kubwa sana. Kwanza ile physical aliyoumbiwa yeye mwanadamu, Allah anasema wa khuliqa al-insanu dhaifa. Hilo la kwanza, mwanadamu kaumbwa kwa umbile lilikuwa dhaifu sana. Kisha anasema mwanadamu yumo katika hasara kwa sababu yeye mwanadamu hafanyi itibar katika haya mambo yaliyowekwa madogo sana, lakini Allah tabaraka wa taala anayezingatia vibaya mno. Yawezekana mwanadamu akakaa akalifanya jambo kwake yeye likawa na hili tunalo, lakini kumbe mbele ya Allah tabaraka wa taala lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Mwanadamu ana viumbe wamemzunguka mbele yake na nyuma yake, wanamtizama hivi, wako hivi, anafanya nini huyu, anasema nini huyu, anasikiliza nini huyu, kakaa na nani sasa hivi, wako hivi. Hao hawamdhulumu mtu. Ikiwa atalifanya jema, basi atakwenda kulikuta tu mbele ya Mwenyezi Mungu, alidhulumiwi. Na ikiwa atatenda mambo mabaya, basi Mwenyezi Mungu vile vile ataliwacha, hataliwacha vile vile. Izime hii, hataliwacha vile vile Allah tabaraka wa taala, kwa sababu limenotiwa vile vile. Ndio Allah anasema innal insana la fi khusr, mwanadamu yupo katika hasara. Asipojiangalia mwanadamu atakwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala wa huwa alayhi ghadban. Isipokuwa ikafanywa istithna, wakavushwa wale ambao hawatohusiana na hasara hiyo. Allah anasema illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqqi watawasau bisabri. Mambo manne haya, isipokuwa wale watakao walioamini. Iman haipatikani, sharti iwe ipatikane ilmu, ndio ipatikane iman, kwa sababu lazima ujifunze iman. Nguzo kwanza iman, umjue nani Allah tabaraka wa taala, uwajue malaika, ujue vitabu vya Allah tabaraka wa taala, uwajue mitume, ujue qadar. Utajuaje hivi kama huna ilmu? Ilmu vile vile, illa alladhina amanu inafanya tadhaman ya dini ya Uislamu, al-ilm. Na dini ya Uislamu imefungamanika katika ittiba, yani kufuata. Haitakiwi mtu abuni chake kwamba mimi nimezaliwa tayari Muislamu, kwani kuna ubaya gani nikifanya langu mie hili na nikaamua kwamba mimi napenda kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo fulani. Hapana, lazima ipatikane ittiba. Ndipo akasema al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi katika kitabu chake alichokiita Al-Kafiyatu Shafia lilintisari lilfirqati an-najiya, anasema al-ilmu qala Allah wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu hum ulul irfani ma al-ilmu nasbuka lilkhilafi safahatan baina qawli ar-rasuli wa baina qawli fulani. Elimu amesema Allah, amesema Mtume, Wamesema masahaba. Hii ndiyo ilmu. Cha mwingine chochote lazima kwanza kiangaliwe kinatoka wapi. Hakitokani na Allah, hakitokani na Mtume, hakitokani na mafundisho ya wale masahaba ambao wamefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hicho kitaachiliwa mbali. Hum ulul irfani, kwa sababu wao ndio watu wenye utambuzi wa dini barabara. Allah ndiye mwenye dini mwenyewe, dini yake amemfunulia mtume wake, mtume wake amemchagulia masahaba. Katika hadithi inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya inatoka Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas, Allah tabaraka wa taala aliangalia katika viumbe vyake wote, kisha akawateua mitume wake wale watakaokwenda kufikisha risala yake. Kisha baada ya hapo katika mitume wake wote wapatao laki na ngapi, 100,000 na akateua mitume ambao ni watano watakuwa ni ulul azm, yani mitume wenye azma kubwa katika kufikisha dini ya Allah tabaraka wa taala, ambao ni Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni ulul azmi min ar-rusul. Katika watano hawa akamchagua Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ndio wa mwisho kufikisha ujumbe wake. Kisha baada ya hapo akaangalia katika viumbe wote akamchagulia maswahaba watakaosuhubiana naye kumsaidia katika kufikisha dini. Wamechaguliwa bwana, wala usije ukasema kwa nini mimi sikuzaliwa katika zama za maswahaba nikamuona mtume. Ala, kwani hujui kama kuna watu wamemuona mtume na wakaingia motoni? Mpaka hivi sasa katika makaburi wanakula adhabu. Kumuona mtume sio shani. Kumuona mtume sio shani. Shani ni kwamba je, ukimuona mtu utamwamini? Kapingwa na maami zake wenyewe bwana. Usije ukatamani hilo. Hilo Allah tabaraka wa taala ameteua maksudi. Umeonekana wewe kwamba hufai kuwepo katika zama. Lau kama ungelikuwepo ungeliangukia katika grupu la wanafiki. Imma au ungelikuwa ni mulhid, unapinga mambo ya Mwenyezi Mungu wazi wazi. Ushamjua mtume huyu ni wazi, unampinga. Ndio maana Allah tabaraka wa taala ameichagua ile cabinet ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kunichagulia masahaba zangu, akanichagulia wakwe zangu katika hawa masahaba zangu. Kaniteulia makhalifa, hawa makhalifa akawafanya ni wakwe zangu ili nikurubiane nao zaidi. Abu Bakar radhiallahu anhu ni mkwe wa Mtume, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuolea mwanawe Aisha. Umar ibn al-Khattab ni mkwe wa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuolea mwanawe Hafsa. Uthman ibn Affan ni mkwe wa Mtume, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuozesha wanawe wawili, Ruqayya, Umm Kulthum. Na Ali bin Abi Talib ni mkwe wa Mtume kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuozesha nani? Fatima. Kwa hiyo katika daraja zinakwenda, kwa daraja zinakwenda, Allah tabaraka wa taala anasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda mema. Iman haiji mpaka iwe na ilmu, ilmu inakuja kwa itibaa. Ndipo akasema Sheikh, alilmu qala Allah wa qala rasuluhu wa qala as-sahaba hum ulul irfani, mal ilmu nasbuka lilkhilafi safaha. Elimu haiwi yenye kukunyanyua wewe katika khilaf. Watu wamekhtalafiana, hapa pana hichi, hapa pana hichi, wewe hutosimama kwa ujinga, kwa sababu wewe una ilmu ya sawa sawa baina kauli rasul wa baina kauli fulan, baina kauli ya mtume na baina kauli ya mtu mwingine. Wewe hutosimama kisafaha, utasimama sawa sawa, hapa pana Mungu kasema, pana mtume kasema. Kisha ilmu, ndugu zangu, ina fadhila kubwa sana. Tabaraka wa taala asema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah tabaraka wa taala atawanyanyua daraja wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu kwa daraja kubwa sana. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema katika hii suratu Al-Asri, illa alladhina amanu wa amilu salihati, wakatenda mema. Baada ya mtu kuwa na ilmu hatakiwi kukaa tu kwamba mimi tayari nimekusha kusoma ndio iwe basi, au matendo yake yanaonekana kashasoma, lakini nyimbo anasikiliza yeye, sigara anavuta yeye, bangi yeye, wanawake anasasa kidunia yeye, alimradi kila aina ya jambo. Na ukimwambia anakwambia unaniambia nini mimi? Mimi nishahifadhi Qur'ani, mimi najua hadithi, zinakusaidia nini hizo wakati matendo huna? Ndipo al-Imam al-Bukhari katika Sahih al-Bukhari akaweka mlango al-ilmu, babu al-ilmi qabla al-amali, mlango kwanza itangulie ilmu kabla ya amali, kwa sababu haikubaliwi amali bila ya ilmu, na ilmu haisaidii chochote bila ya amali. Yani uwe na ilmu halafu utendi, haisaidii kitu. Kuwa na ilmu, jifunze halafu tenda.
Illa alladhina amanu wa amilu. Hapa wanazungumza wale waliovuka na hii hasara iliyozungumzwa nyuma, innal insana lafi khusrin. Kwa lazima wewe uwe na ilmu. Kama huna ilmu mbele ya Allah tabaraka wa taala una dhimma, kwa sababu talabul ilmi faridan ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni fardhi, ni lazima juu ya kila Muislamu. Halafu ukishakuwa na ilmu unatakiwa utende, isije ikawa una ilmu lakini matendo yako yanakuwa kinyume na ilmu yako. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, watakaokuwa na adhabu kali mbele ya Allah tabaraka wa taala ni wale wanawazuoni waliotenda matendo kinyume na ilmu zao, yani wasomi waliotenda matendo kinyume na ilmu zao, hawa watakuwa na adhabu kali mbele ya Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuwa na ilmu umekuwa na matendo, ili uepukane na hasara hiyo, Allah anasema watawasau bilhaqi. Hapa sasa ndo penye mambo hapa. Watawasau bilhaqi, wakahusiana katika haki. Haki ni nini? Ni kuhusiana katika dawa, yani kufanya dawa. Sasa ile ilmu ulionayo ambayo waitendea kazi, sasa unawahusia watu katika haki. Hapo sasa panataka istikama ya hali ya juu, kwa sababu yatakayokuja kutokezea mbele, ili ipatikane watawasau bisabri. Kabla haijapatikana hii sabri, kusubiri, kuna mambo yatakuja yatakutokezea. Wakati unailingania dini ya Allah tabaraka wa taala, ilmu yako unayo, matendo unatenda, sasa unalingania, sasa unawafundisha watu, utakayokutana nayo ndugu yangu ni mazito, mazito tena mazito makubwa sana, kiasi cha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sira tunasoma alivyokwenda Taif, alikutana na nini sallallahu alaihi wasallam? Kichapo. Alipigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka damu yake ikawa inamiminika kwa nguvu, kiasi cha kwamba viatu vyake anatembea vinalia pacha pacha, yani kama anakanyaga tope, damu yake mwenyewe. Huyu ni Rasulullah. Jiulize mimi na wewe kitatukuta nini? Tena sisi tupo katika zama za kitwaghuti, yani waliotawala ulimwengu ni matwaghuti. Jiulize utakutana na nini? Achilia mbali hayo, unaweza ukakutana na madhila ya maneno na wewe unaweza ukakutana na madhila ya matendo, kama hayo yalivyokuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimwambia wewe ni majnun, wewe ni sahir, mwenda wazimu, mchawi. Hayo ni maneno yanamuumiza mtu roho, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, huenda wewe mtume wangu ukaiangamiza nafsi yako juu ya athari ya watu hawa, in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, iwa kwa kule wao kuwa hawaamini maneno haya, kwa huzuni utakayokuwa nayo huenda mtume wangu ukaangamia ukafiria mbali. Huzuni ndugu zangu inaweza ikampofua mtu macho kama ilivyompofua Nabiyullah Yaqub. Huzuni mbaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapingwa na watu wake wa karibu sana. Huyo Abu Lahab ambaye mnamsikia ndugu zangu, alikuwa ni ammi yake Mtume, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na baba yake Sayyidina Ali bin Abi Talib, yani huyu mzee Abu Talib na huyu mzee Abu Lahab na wengineo wapatao saba walikuwa ni ndugu wakifika 10. Ni ammi yake Mtume hasa ndiye alianza, na alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ajabu. Alivyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyokwenda kupelekewa yeye habari kwamba tayari mama Amina amekusha kujifungua huko, alikuwa akionekana anapita katika majangwa ya Maka yale, anakwenda mbio huko alikozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, majoho na maguo yanamvuka njiani, anakwenda mbio kwenye jangwa la Maka limoto. Uadui ulianza pale alipokuja kuwaambia wacheni shirki, muabuduni Allah tabaraka wa taala. Hapo alipoanza kulingania, hapo ndio alikuwa mbaya yeye. Matumbo ya ngamia akiwekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kufanya ibada katika Kaaba, alikutana na madhila makubwa sana. Haya tutakutana nayo mimi na wewe. Allah anasema tabaraka wa taala, watawasau bilhaqi, tukahusiana kwa haki. Halafu hapo katika haki inatakikana istiqama, isije ikawa afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd, hivi muamini baadhi ya haya yaliyomo kwenye kitabu. Wanaambiwa Mayahudi namna ya kufuru mengine aliyokutana nayo Musa alayhi salam. Mtume wetu katuhusia sisi. Sikia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, balighu anni walau aya, nifikishieni mimi walau aya moja. Muislam, chukua jukumu la kufikisha aya moja tu kwa mwenzako, lakini ukiwa unaifikisha aya hiyo bado hukupewa uhuru uifikishe popote tu. Hapana, imeambiwa kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Muhammad sema, hii mimi ndiyo njia yangu na waita watu kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala, ala basiratin, juu ya ilmu.
Hiyo balighu anni walau aya, hukupewa ruhusa, fursa tu usimame tu popote, jamani wacheni zinaa. Watu wakasema aya, tutawacha zinaa, haya tupe basi aya ya Qur'ani. Aya ya Qur'ani zipo nyingi. Qul ya ayuhal kafirun. Naam, umetoa aya, lakini qul ya ayuhal kafirun ndo aya ya kukatazia zinaa. Swali linakuja hapo. Qul huwallahu ahad, hiyo sio aya ya kukatazia zinaa. Alam nashrah laka sadrak, hiyo sio aya ya kukatazia zinaa au pombe. Naam, tafuta aya maalum. Ndio maana kaambiwa ala basira, kuwa na ilmu na lile unalolizungumza nalo. Balighu anni walau aya wahadithu an bani israila wala haraj. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nazungumzianeni, zungumzianeni habari za Bani Israili wala hakuna ubaya wote. Unafikiri kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi zungumzianeni habari za wana wa Israeli wala hakuna ubaya wote? Kwa nini? Kwa sababu aliyokutana nayo Nabiullahi Musa kwa wana wa Israeli katika madhila wakati anawalingania ilikuwa ni ya ajabu mno, mpaka ilifika steji Nabiullahi Musa anawaambia watu wake, lima tuudhunani, kwa nini mnaniudhi? Lakini waqad ta'lamuna, na kwa hakika mnajua, anni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah. Kwa nini mnaniudhi? Lakini mbona mnanifanyia hivi? Bani Israeli, ndugu zangu, wana madhila makubwa, wana mambo ya ajabu sana. Moja katika mambo yao, Allah tabaraka wa taala atunukulia mkanda huu katika maeneo mengi sana katika Qur'anul Karim, mengi sana katika sura Al-A'raf, katika sura tu Taha na maeneo mengi sana. Anasema Allah tabaraka wa taala katika sura Al-A'raf, wajawazna bibani Israila al-bahra faatau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Wakati tayari washatimuliwa huku na Firaun, na asli ya hawa wana wa Israeli kufika pale Misri ilikuwa ni Nabiyullahi Yusuf. Nabiyullahi Yusuf ni babu miongoni mwa mababu wa Nabiyullahi Musa. As you know, Nabii Yakub alikuwa na watoto wa kiume 12 ambao ndio makabila 12 ya wana wa Israeli. Katika makabila 12 haya, yani yalipatikana baada ya kuwa hawa watoto wa kiume 12, mmoja akazaa mpaka likapatikana kabila, na huyu akazaa wakawa wengi tena likawa kabila, na huyu akazaa mpaka yakapatikana 12, lakini asli yao ni Nabiyullah Yaqub. Sasa Nabii Musa anatokana na yule mwana wa mwanzo wa Nabiyullah Yaqub ambaye alikuwa akiitwa Lawi. Alipatikana mwana wa mwanzo, akampata wa pili, wa tatu, wa nne huko, akapatikana Imran, akaja akapatikana Musa. Musa alayhi salam, kabla ya kuzaliwa yeye, ilikuwa wana wa Israeli wakiheshimika sana pale katika Misri, yani wakiheshimika kwa heshima kubwa mno. Anasema ile heshima yao iliyokuwa ilikuwa ikipatikana kwa Nabiyullah Yusuf, kwa Nabiyullah Yusuf alipokuwa azizu Misri, ndiyo ikawa inapatikana heshima yao, wakiheshimiwa heshima kubwa sana pale Nabiyullah Yusuf alipowaambia wale ndugu zake, nendeni huko kampelekeeni baba kanzu hii, kisa kirefu sana, ataweka kwenye macho yake, macho yatarudi, atakuwa anaona. Watuni bi ahlikum ajma'in, kisha njooni na ndugu zenu, watu wenu wote, yani tokeni huko Kanaan, njooni huko yani Misri. Haya, wakatoka wote wakaja Misri, wakajengewa mji wao, wakawa wanaishi pale. Zimekwenda zama mpaka Allah tabaraka wa taala alipomchukua Nabiyullah Yusuf. Hapo ndipo yakaanza madhila kwa wale wana wa Israeli, madhila makubwa mno, wakiteswa wale Wakibti. Ikifika stage wanawatuma wale watu, wanawapiga njiani bila ya sababu yoyote. Anaweza kapita Mkibti akampiga nani mwana wa Israeli, hakuna sababu yoyote, bure bure. Ikawa sasa imefika hapa, ikafika wakati Firaun akaota ndoto ya kwamba unakuja moto mkubwa sana kuja kukaa, yani kumuondosha, kupindua ufalme wake ule. Hapa hakuzaliwa bado Nabiyullah Musa. Hii ndoto ilimshtua sana, akawahadithia wale almala, bwana, nimeota hivi na hivi na hivi. Wakamwambia, mzee, mambo yanayokuja kutokezea sasa ya kitoto. Hii ndoto inaonyesha kwamba ufalme huu watakupindua hawa.
Hawa tunawafanya leo watumwa tukawatesa, watakuja kukupindua hawa. Watakuja kunipindua na inaonyesha kwamba atazaliwa mtoto, hakuzaliwa bado, sasa atazaliwa huyu mtoto, atakuja atakupindua. Ala, ndiyo. Basi hapo ndipo ilipoanza chinja chinja. Hapo ndipo ilipoanza chinja chinja. Sasa watoto wote wa kiume wanaozaliwa kutoka katika hawa wana Israeli wachinjwa wote. Ikawa mambo yanakwenda hivyo, wanachinjwa, wakachinjwa na kuchinjwa, miaka inakwenda mpaka wale albala, ile cabinet ya Firaun ikasema sasa kumwambia, wakakaa wakasema, jamani, huyu mzee hivi anavyowachinja hawa watu na sisi hawa ndo watumwa wetu, itakuja kufika stage tutakosa mtu wa kumtuma sisi, watabaki wanawake watupu. Wakibaki wanawake watupu tutamtuma nani sisi? Na hawa ndo punda wetu, ndo ng'ombe wetu. Sasa itabidi tumwambie mzee, mzee, hivi unavyofanya hivi tutakuja kukosa watumwa hawa. Unakubali? Nakubali, ndio. Sasa mnanishauri vipi? Tunakushauri mwaka mmoja chinja, mwaka mmoja wacha. Mwaka mmoja chinja, mwaka mmoja wacha. Basi ikapita hiyo, akazaliwa Nabiyullahi Harun, ni ndugu na Nabiyullahi Musa kwa mama mmoja. Akazaliwa Nabiyullahi Harun mwaka ule ambao watu hawachinjwi. Kapita salama salimia. Mwaka unaofuata imechukuliwa mimba ya Nabiyullahi Musa, ndiyo mwaka wa kuchinja. Mwaka wa kuchinja. Allah tabaraka wa taala akajalia, sitaki kuzungumzia habari hii kwa sababu itachukua muda kidogo, lakini akajalia akazaliwa Nabiyullahi Musa, ikapita ile miujiza ya Allah tabaraka wa taala, akamwambia mama yake, mama mtwe, nakwambiaje, irdhiihi wa auhaina ila ummi Musa an ardhiihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam. Tayari ukio mnyonyeshe mwanao mwenyewe, ukiogopa kumnyonyesha mwanao muweke katika mto wa Nile, River Nile. Huo mto utamchukua mpaka utampeleka katika sehemu ya akhudhu aduwwun li wa aduwwun lah, atachukuliwa na adui yake na huyu ndiye adui yangu mimi. Lakini nakwambia mimi, nakupa bishara, inna radduhu ilaika, radduhu ilaiki, tutamrudisha kwako huyu. Usiwe na wasiwasi mama, tutamrudisha hapa hapa. Vipi Allah tabaraka wa taala alimrudisha Nabiyullahi Musa? Kimiujiza. Alipokwenda katika nyumba ya Firaun, mama Asia walipomwokota mtoto yule, mama Asia alimpenda sana. Allah tabaraka wa taala ndiyo muqallib alqulub, aliyemiliki nyoyo za watu wote. Aliubirua moyo wa mwanamke yule, akaujaza mapenzi ya Nabiyullahi Musa, akawa anampenda sana. Sasa bibi yule anamwambia bwana wake Firauni ya kwamba huyu mtoto mimi nimempenda. Firauni kumuona tu anamwambia huyu ndiye atakayekuja kunipindua huyu. Tena alivyokuwa mtoto huyu mtemi, kazaliwa tu kanyia humu ndani ya nyumba yangu, huoni ishara hii kwamba atanipindua mimi huyu? Ah, huyu siye bwana, huyu hivi na hivi. Mwanamke anamtetea, eh bwana, ndio huyu huyu, siye, tazama uso wako ulivyokuwa mzuri, sisi tuna mtoto humu ndani. Mwanamke ndo mwanamke tena. Basi mzee kamlea mpaka imefika stage sasa Nabii Musa mwendo wake ni mtoto mkubwa mkubwa, anatambaa mle ndani. Akawa anampa tabu sana Firauni, mara anamtia vibao, mara anamvuta ndevu, mara hivi. Firauni amwambia, mke wangu, mtoto huyu, mke wangu ndo huyu. Eh bwana, huyu sie ndo mambo ya kitoto hayo. Firauni akasema hapana, utoto huu too much. Sasa mimi nitampa mtihani huyu. Firauni akasema akifanikiwa, akifanya vizuri katika mtihani huu, wallahi namchinjilia mbali mimi huyu. Ajabu mtoto kama huyu. Mtihani gani alipewa Nabiiullah Musa? Aliwekewa kisahani cha tende, akawekewa na kisahani cha makaa ya moto. Makaa ya moto. Anasema Firauni, iwapo atakwenda kuchukua tende huyu, basi nakwambia ni moja kwa moja namchinjilia mbali. Aseme nani, aseme nani. Na kama atakwenda kula makaa ya moto, nitajua kama kweli huyu ni mtoto. Basi ilipoko tende, Nabii Musa akaona tende, huku kuna fuka moshi na hivi na hivi, kunatoka mvuke, huyo anakwenda kwenye tende mtoto mdogo. Sasa pale mama Asia anatafuna kidole, kwani anakwenda kwenye tende huyo? Mara ikafanyika muujiza ya Allah tabaraka, akageuzwa Nabiiullah Musa aelekee kwenye kisahani cha makaa ya moto. Mtume wa Mungu anakwenda kula makaa ya moto. Allah akitaka kulipitisha lake litakuwa tu kwa vyovyote vile. Nabiiullah Musa alikwenda akachukua kaa la moto akalitia mdomoni, kaungua tafrani pale. Haya, mtoto akawa mtoto mfalme, na alikuwa kiitwa mtoto mfalme, naam, kwa sababu kile katika nyumba ya mfalme inabidi achukuliwe, wapatikane matabibu, atibiwe mtoto kidonda. Na ndio maana Nabiiullah Musa akawa anasema mathe, akamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ewe Mola wangu ishrah li sadri, kifua changu kifungue. Wakati tayari anamwambia nenda kwa Firauni, na katika aliyomuomba ufanye ulimi wangu huu niwe naweza kutamka vizuri, yafqahu qawli, watu wapate kuyafahamu maneno yangu. Tayari hapo eh? Kwa sababu maneno yangu mimi yanatoka katika mate mate. Kwa sababu hiyo Nabii Musa alikula kaa la moto. Sasa hiyo ni historia ambayo wana wa Israeli walitoka toka vipi yani. Wakawa Musa alayhi salam kawa mkubwa, imekwenda siku anapita mitaani, anamkuta Mkibuti anamuonea ndugu yake Mwisraeli mwenzake, anampiga, anapigana. Yule Mkibiti, yani yule mwana wa Israeli, anamjua kama Musa ni ndugu yake Mwisraeli mwenzake, anajulikana kama ni mtoto wa mfalme. Musa kachopoka siku hiyo, alikuwa ni kama abui yani, hatoki nje katika nyumba ya ufalme. Siku hiyo kachopoka, anapita mitaani, anamuona, anamuonea yule bwana, akamwita, kwa sababu ilikuwa ikijulikana mavazi, kwa mavazi wakijuana wale wa Mayahudi.